Nina kila sababu ya kuendelea kukushukuru kwa ajili ya kuendelea kuangalia East Africa TV, na huu ni wakati wetu wa kipindi cha Wanawake Live. Ajenda yetu hapa ni kuangalia maendeleo ya wanawake wa Tanzania pamoja na watoto. Na katika maendeleo ya wanawake Tanzania na watoto wamebebwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tunaangazia pia hizo changamoto ili kwamba sote tuweze kuchangia haya maendeleo ya mwanamke ambaye tunatarajia awe nayo katika taifa lake la Tanzania. Karibu sana, mimi naitwa Joyce Kiria. Kwenye kipindi chetu cha leo tuna mambo kadhaa kama ilivyo ada. Kwanza kabisa tuna mrejesho kutoka kule Dodoma. Ni sehemu ambayo tulikwenda kwa ajili ya kuchangia kupunguza ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo leo tuna mrejesho na ni habari njema sana kwa wadau wote ambao wanapinga vita dhidi ya ukatili wa kijinsia. Lakini vile vile tulikwenda mkoa wa Mara. Kama kawaida tumekuwepo kwa muda mrefu na sasa hivi tunaangalia mrejesho ambayo ni very positive, na pale ambapo kuna changamoto pia tunapaangalia ili kwamba tuweze kujua ni nguvu gani ambazo tunatakiwa kuongeza ili tuweze kuondoa tatizo la ukatili wa kijinsia. Pamoja na hayo tunayo mengi, tuna mwanaume wa kweli kwenye kipindi. Nadhani ni segment mpya kabisa, brand new, ambayo inawakongoli kisawasawa katika kuhakikisha kwamba wote tunachangia maendeleo ya mwanamke na sio kumpa maumivu katika maisha yake. Kama haitoshi, ninao wageni katika kipindi cha leo na pamoja nayo nina ujumbe zako ambazo umetuma kupitia mitandao yetu ya kijamii. Kwa hiyo usiende mbali. Kama kawaida yetu, mambo yetu ni kuhakikisha tunachangia katika taifa hili la Tanzania. Karibu sana. Sasa tunaanza kipindi chetu, lakini kabla ya yote kabisa niweze kuwakaribisha wageni wetu ambao wako kwenye kipindi chetu. Nao si wengine bali ni WiLDAF Tanzania. Hawa si wageni sana, tumewahi kuwa nao, lakini wamerudi kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo tunawashukuru, na WiLDAF wao wanaangalia maendeleo ya wanawake wa Tanzania pamoja na Afrika, lakini kwenye swala zima la ukatili wa kijinsia wanatoa msaada wa kisheria, lakini vile vile wanatoa elimu kubwa sana kuihamasisha jamii na kuiasa jamii iondokane na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tuwapigie makofi sana WiLDAF Tanzania kwa kuwa nasi hapa, na tutakuwa nao kwa kipindi fulani. Kwa hiyo karibuni sana. Lakini vile vile nawapongeza QFL watengenezaji wa magodoro Dodoma ambao wamekuwa ni wadau wetu kwa muda sasa. Tunaendelea kuwa nao na wanataka wahakikishe kwamba familia zinakuwa hazina matatizo ya migongo jamani. Ndio maana wanatutengenezea magodoro yaliyo bora kabisa. Kwa hiyo hakikisha unalalia godoro la QFL Godoro Dodoma. Na vile vile tunao Family Dent. Hawa nao wanataka kuhakikisha kwamba tunakuwa na meno ambayo yako strong. Familia yako iwe na meno ambayo hayasumbui yani. Manake unajua tatizo la meno, ukiwa na jino ambalo linauma kwa kweli utashindwa kuzungumza, utashindwa kula, utakuwa huna amani yani, hauna furaha. Kwa hiyo wao Family Dent wanahakikisha kwamba familia yako, wewe mwenyewe binafsi unakuwa na meno imara kabisa. Tunawashukuru sana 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 na wao kwa kuwa pamoja na sisi. Right? Basi nikukaribishe sana. Sehemu yetu ya kwanza ni kwa ajili ya kupitia kwanza ujumbe wako. Kipindi cha wiki iliyopita Wanawake Live tulijisikia faraja sana kwenda pale Muhimbili katika kile kitengo cha wale wazazi ambao wamezaa watoto wenye matatizo ya vichwa vikubwa pamoja na migongo wazi. Na lengo lilikuwa ni kuweza kutoa kuhamasisha, yani ile awareness kwamba jamani hili tatizo lipo, lakini tatizo hili linakingika. Na tukaona kwamba wazazi wanazaa watoto hawa kwa sababu hawatumii vyakula vyenye madini yale yenye folic acid. Na tukaambiwa madini hayo yanapatikana kwenye mboga mboga, kwenye matunda. Na mimi nikasema na kusisitiza, kama usipopata hii elimu vizuri, kwa maana ukihitaji kujua zaidi, tafuta wataalamu, nenda vituo vya afya, waambie mimi sitaki kuzaa mtoto mwenye kichwa kikubwa mgongo wazi, watakwambia wafanye nini. Sasa basi nataka nipitie jumbe chache wale walioona baadhi ya zile clip. Kuna yule mtoto ambaye ubongo wake umerudi nyuma kabisa, kwa kweli inatisha, na sidhani kama kuna mzazi ambaye angependa kupata mtoto wa namna hii. Sasa wale ambao wamepata wale watoto, naomba sana, wito wangu ni kuweza kuwasaidia, kuwasapoti wapate matibabu, lakini sisi wengine tuweze kuchukua tahadhari tusipate watoto wa namna hiyo, kwa sababu inawezekana. Sasa basi, kwenye ukurasa wetu wa Instagram Ninaye Fatma.ali.14 anasema Mwenyezi Mungu atamsaidia huyu mtoto. Nimejisikia kulia, maana wanawake tunabeba mimba, hujui utazaa mtoto wa aina gani. Ni kumwomba Mungu tu kwa kweli. Fatma, nakubaliana na wewe. Ni kumwomba Mungu, lakini pia kuchukua tahadhari. Mungu ametupa vitu vingi sana viko ndani ya uwezo wa mwanadamu. Kwa hiyo kama unaambiwa na wataalamu wa sayansi kwamba ukila madini ya folic acid huwezi kuzaa mtoto wa namna hiyo, sidhani kama kuna haja sasa ya kumlaumu tena Mwenyezi Mungu, si ndio? Yes, ndio maana tunajenga nyumba tunazitia milango na walinzi unaweka na mbwa unaweka, kwa sababu unajua ukiacha wazi wezi watakuja kuchukua, si ndio? Yes, asante sana Fatma lakini kwa ujumbe wako. Neema Limu anasema Mungu najua umwema. Ni kweli Mungu umwema sana, ndio maana amewapa watu vipaji vya kuweza kutibia na kutoa elimu za namna hii. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Bado nasisitiza kwa sababu kipindi hiki tulikifanya ili tuchukue tahadhari. Aroni Joseph anasema Mungu ni mwema. Yani ujumbe huu kwa kifupi, watu walivyoona hapa ni walimkumbuka Mungu. Nadhani ambaye hata hajaenda kanisani au msikitini alikumbuka kwenda. Marco Kiso yeye anasema yote yanawezekana kwake aminie Mungu atamponya. Ni kweli Mungu atamponya na tunamwombea amponye, lakini nasisitiza tuchukue tahadhari ili tusipate watoto wa jinsi hiyo. Nancy Nyamwangi anasema asante baba yangu wa mbinguni kwa kunipa watoto wenye afya njema. Naomba pia ukafanye wepesi kwa mtoto huyu ili mama yake akawe na amani na furaha kama mimi. Amina. Nancy, una ujumbe mzuri sana kwa kweli. Ukijaribu kufikiria wazazi wenye hao watoto na kuvaa viatu vyao, utaona changamoto wanazozipata kama wazazi. Kwa kweli usingependa kupata mtoto mwenye changamoto ya hivyo. Lakini sasa kama ulivyosikia ni kwa sababu ya ukosefu wa madini ya folic acid, na tule sana mboga mboga, tule matunda, twende tukajifunze zaidi wakati tunapotaka kuzaa watoto wetu ili tupate watoto wenye afya nzuri. Mwingine anasema, huyu anaitwa Onecha Music Fan Page, anasema jamani, would pray for, jamani, ha? Pray for this kid. Ehe, hii budi ni nini jamani? BUDDY. Kishikwambi kimeingia hapo, maana shule ukunipeleka. Sasa ukiniandikia English ndugu yangu unatafuta ugomvi. Haya, Mwile Model yeye anasema oh my God, help this little princess. Haya jamani, vingine nabahatisha. Haya, huyu nani jamani, jumbe ni nyingi. Magie Angelas anasema Mungu atakusaidia, ni baba wa wote, atapona, amini kwa jina lake. Asante sana Magie. Kwa kweli jamani, jumbe ni nyingi, lakini kama nilivyosema, sisi tulifanya kipindi hiki ili wewe uweze kuchukua tahadhari pindi unapotaka kuzaa mtoto. Sio mwanaume, sio mwanamke, wote mnatakiwa muwe na madini ya folic acid ili muweze kuzaa watoto ambao hawatakuwa na matatizo ya vichwa vikubwa na migongo wazi. Lakini mwisho nasisitiza, wale ambao wamepata matatizo haya ni jukumu letu sote kuwasaidia waweze kupata matibabu kwa wakati. Serikali yetu ina jukumu kabisa la kuweza kuwasaidia, lakini na sisi kama jamii pia tuna jukumu la kuwasaidia. Huo ndio ulikuwa ujumbe hasa ambao ulikuwa uko nyuma ya kile kipindi ambacho tulikifanya wiki iliyopita. Asanteni sana, endeleeni kutuandikia kupitia page zetu. Instagram yetu ni Wanawake Live, Facebook yetu ni Wanawake Live, au kwenye page yangu binafsi ni ya Joyce Kiria TZ, au kwenye Twitter pia Wanawake Live ambayo imeongeza e mbele zaidi. Blog yetu ni wanawakelivetv.com. Ukienda pale utaona vipindi vingi vya siku za nyuma na mambo mengi zaidi. Kwa hiyo tuendelee kufuatiliana kwenye kurasa zetu za mitandao. Na sasa ni wakati wa kwenda kuangalia yale ambayo tumekuandalia wiki hii hapa. Karibu. Tunaanza kwa kuelekea kule Dodoma. Jamani, Dodoma ni sehemu ambayo tulipata sapoti kubwa kutoka Tanzania Media Fund. Tukawa pale kwa takriban miezi 6 tukiangazia na kutoa elimu juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia na kuielimisha jamii ile. Na tuliweza kuona watu mbalimbali, especially wanawake wakiwa wamepata ukatili wa kijinsia. Mmoja wapo alikuwa ni Stella ambaye alikuwa amefikia hatua ya kukatwa mkono. Na mimi binafsi ilikuwa ni kwa mara ya kwanza ku experience kuona mwanamke ambaye hana kiungo, eti kwa sababu sio kwamba alipata ajali, kwa sababu alikatwa mkono na mwanaume wake, mumewe, ambaye alikuwa amemzalia watoto watatu. Nilisikitika sana, tuliumia sana, na nadhani hata wewe kama mdau uliumia kwa tukio hilo.
Sasa baada ya kufika pale tulikuta pamoja na kukatwa mkono, alikuwa na muda mrefu sana, zaidi ya miaka 2 nadhani, yule mwanaume hajachukuliwa hatua yoyote, yuko mtaani. Kwa hiyo na wao wakaeleza umaskini ndio unapelekea wafuatilie kesi kwenda mahakamani na kurudi kunahitaji pesa na kadhalika. Kwa hiyo sisi baada ya kuweza kutoa jambo lile hewani na tukaendelea kushirikiana na wadau wa kule Dodoma, kwa kweli niseme tu kwamba sasa hivi mrejesho tuliopata ni kwamba jamaa yule alikamatwa na hatua za kisheria zilichukuliwa na mahakama iliweza kutenda haki kwa kuweza kumpa adhabu, kwa sababu haitawezekana mtu afanye kosa kama hili alafu abaki tu mtaani, haiwezekani. Hivi ninavyozungumza, habari zilizopo ni kwamba jamaa yuko ndani. Basi nikukaribishe tuweze kwenda kuona tulivyoenda kupata huo mrejesho kule Dodoma. Na kwa sisi kushirikiana na wadau wetu ambao huwa wanatembelea blog yetu na kuona vipindi, huwa wanaguswa kuwasaidia watu mbalimbali. Kwa hiyo kuna mdau kutoka Marekani aliguswa kuwasaidia godoro, kwa sababu wakati ule tulivyoenda tulikuta watu wana, yani umaskini wa hali ya juu, wanalala chini kwenye visafleti tu ambavyo na vyenyewe vimeishaisha. Kwa hiyo mdau wetu akasema, jamani, mtakapokwenda kule hebu jaribuni kuwatafutia hata godoro, kitanda, mimi nitachangia. Na kwa sababu kazi hii tunayoifanya jamani ni kushirikiana pamoja. Yaani usitegemee sisi Wanawake Live tuende tuweze kutoa hamasa kwa jamii, kwa maana kuelimisha jamii, alafu tena tuweze kuwapa watu labda misaada mbalimbali, inakuwa ni changamoto. Ndio maana tunashirikiana. Sisi tukienda, wewe ukiona chochote pale ukiguswa, unasaidia kama sadaka, tunashukuru. Kwa hiyo kwa sasa hivi tulikuwa tumepata zawadi kutoka kwa mdau wetu ambaye anaishi Marekani, tukampelekea, lakini vile vile tukapata mambo mengi tu kutoka kule ambayo yamefanyika tangu sisi tumekuwa pale. Karibu sana wote tuelekee Dodoma kwa ajili ya kufurahia mafanikio ya ile kazi ambayo tunaendelea kuifanya kwenye jamii.
Wanawake Live mjini mpaka vijijini, nguvu ya mwanamke kwa kila mwanamke. Oh, kwa kila mwana.
Karibu sana Stella, habari za siku nyingi.
Nzuri.
Mbona huna furaha bwana? Hujapenda nilivyorudi nini?
Hamna.
Ehe.
Nzuri.
Ehe, unaendeleaje bwana? Hebu tuambie, yani unaendelea vizuri kivipi tangu tulivyokuacha kipindi kile?
Naendelea
Maisha yanaendaje?
Maisha yanaendelea vizuri.
Ukisema yanaenda vizuri manake nini sasa?
Tunaenda vizuri, tunalisha watoto vizuri.
Ehe. Ehe.
Biashara ile mniachia ile.
Eh.
Amekula yeye mwenzangu ile mle mliyemkuta.
Eh.
Kasema mahindi mahindi mbe anadanganya.
Uh-huh.
Sasa hivi amepotea mpaka sasa hivi haonekani.
Eh.
Na mimi nikikaa sasa hela ya kufanyia biashara sina. Labda nikae tu.
Kwa hiyo ile tuliyotuma alikula.
Alikula yote tu. Alikula akapotea. Mpaka sasa hivi hayupo.
Kwa upande wa watoto, unakumbuka wakati ule tulikuta watoto wako nyumbani, sasa hivi hali ikoje?
Sasa hivi nzuri. Nashukuru wanaingia shuleni. Nashukuru sana tu.
Kwa hiyo wanasoma wapi na darasa la ngapi?
Huyu mkubwa yuko darasa la kwanza, huyu mdogo la awali.
Darasa la awali. Shule gani?
Awali. Shule ya Kiburunji.
Kiburunji. Maendeleo yao?
Ndio naendelea vizuri ya wanafunzi.
Wewe umejisikiaje kuona watoto wako wameenda shule?
Mimi nasikia vizuri tu. Wameingia shuleni.
Okay. Na huyu mdogo? Mdogo kabisa hajaanza.
Hajaanza huyu bado mdogo.
Ana umri gani?
Yuko na miaka 4.
Sasa hivi 4. Unataka aanze akiwa na miaka mingapi?
Mitano.
5. Mbona hapa kuna kama kidonda?
Kwa ajili ya kufua tu.
Ah, kufua. Okay. Vipi yeye mume wako aliyokukata mkono yuko wapi?
Yuko wapi mpaka sasa hivi haonekani.
Una taarifa zake zozote?
Na taifa du wengine wametoka huko wote kuna huko Msanga. Msema amekuta huko Msanga.
Msanga ni nini?
Huko magerezani.
Ah.
Amesema amefungwa miaka 10.
Wewe umejisikiaje kusikia amefungwa miaka 10?
Mimi nasikia baya miaka 10 midogo tu.
Midogo? Ulikuwa unataka afungwe mingapi?
30 hivi.
Stella, unataka afungwe miaka 30? Kwa nini?
Amefanya vibaya.
Vibaya kivipi yani?
Unikata mkono.
Na wewe unaonaje kila yani maisha yako unavyoona yanavyoendelea?
Shanga endelea hivyo vigumu gumu kwa chakula tunasumbua sumbua.
Kuna kitu chochote ambacho wewe unaona ni kikwazo kutokana na wewe kukatwa mkono?
Sema nilikuwa nafanya kazi na nalima nafanyaje?
Kwa hiyo huwezi kulima?
Uweze nitalimaje mkono mmoja? Utakulima kwa kulima kidogo tu, sio tu kubwa kama una mkono miwili.
Kwa hiyo shughuli zako ukilinganisha wakati ule na sasa hivi utofauti wake ni nini?
Tofauti sasa hivi inakuwa shughuli midogo tu, midogo midogo hizi, ni mikubwa hizi huwezi.
Shughuli ndogo ndogo ndio unazoweza, kubwa huwezi.
Huwezi.
Ndio unaona angefungwa hata miaka 30.
Sasa kwa mkono mtoto ambaye kulima utalima sana, utahangaika uhangaike.
Na huku unategemea kilimo sana eh?
Kilimo tu.
Wakati ule ulijaribu kufanya fanya biashara tulivyokuja mara ya kwanza.
Heri kama biashara ukiwa na hela utafaa unafanya tu.
Tukikupa tena mtaji kidogo unaweza ukaendelea na biashara.
Nitafanya tu.
Sisi tumewakumbuka. Binafsi nimewamisi sana, maana ni muda mrefu kama miaka 2. Nikasema nirudi nije niwasalimie na kajizawadi kadogo. Sisi hatuna uwezo mkubwa vile, kwa hiyo hicho hicho kidogo urizike nacho, sawa eh? Labda una neno lolote la mwisho kabla sijakuaga?
Hakuna, mimi nashukuru tu sana tu. Mungu hii godoro. Nashukuru sana tu. Nashukuru sana tu.
Namshukuru nani na nani?
Nashukuru wewe na wenzako. Na huyo aliyepokea Kiroboto mtendaji.
Nani alopokea? Mtendaji.
Nashukuru sana tu.
Mtendaji amekuwa mwaminifu. Tofauti na yule mwingine wa kijana wa zamani yule Matayo. Mwingine unayemshukuru?
Nashukuru na huyu baba alinijengea nyumba hii nakaa.
Nani huyo?
Baba.
Babako eh? Ndio amekujengea pale. Aisee, safi sana. Ndio unakaa hapo na watoto wako. Sasa hivi una mpango wa kuolewa?
Wapi?
Hujapata mchumba?
Sijapata.
Wanakuja lakini au hawaji? Mbona hapo umecheka sana? Una mchumba nini Stella?
Mimi sina.
Hadi mtoto wako anacheka yule mtoto. Wewe unasikiliza mazungumzo ya mama? Haya bwana, mimi nashukuru kwa kukuona unaendelea vizuri, ubaki salama, uendelee kujitahidi hivyo hivyo na vibiashara vya hapa na pale ili uweze kuendelea kujisaidia wewe na watoto wako, sawa eh? Sawa eh? Sasa basi, namshukuru sana kiongozi wa serikali ya mtaa eneo lile ambaye ni mtendaji. Mtendaji huyu mimi nasema ni wa mfano kwa sababu tangu wakati tumefika pale mimi nilikuwa na mbana, yani nilikuwa naye Bennett kuona kwamba aweze kusaidia walau baadhi ya vitu. Kwa hiyo majukumu ambayo nilikuwa nimeona nimuombe atusaidie kwa sababu sisi tuko Dar es Salaam ni pamoja na kuangalizia wale watoto waende shule, kwa sababu Stella tayari ameshakatwa mkono. Ni mama ambaye yani amekuwa amebadilisha maisha yake kabisa. Watoto wake watatu wasipoenda shule, kweli huyu mama familia yake itakuwa ni ya aina gani? Kwa hiyo tukaona ni vyema wale watoto waende shule. Kwa hiyo kwa kushirikiana na mtendaji, yani nampongeza sana kwa sababu aliweza kufuatilia watoto wakaenda shule. Sisi tulichokuwa tunafanya tu kwa upande wetu WanawakeLive ni kusaidia uniform, tunamtumia hela, watoto wanashonewa uniform wanaenda shule, viatu wananunuliwa, madaftari na nini, wanaenda shule. Tunawashukuru sana kwa kushirikiana na walimu pia wa shule ambayo wale watoto wanasoma, wale watoto wanaendelea kusoma mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri. Lakini sio hivyo tu, kuna vitu vingi ambavyo huyu mtendaji amekuwa akivifuatilia kwa karibu sana, na hivyo basi ninaomba nimkaribishe kwako ili uweze kusikia walau jinsi ambavyo tuliweza kuzungumza naye kwa ufupi. Lakini miongoni mwa viongozi wa serikali za mitaa ambao wanastahili kuwa mifano wa kuigwa. Na laiti viongozi wangekuwa wako hivi katika mitaa yetu, mimi nakwambia Tanzania yetu ingekuwa tofauti kabisa. Watu ambao wanabeba majukumu kama ya kwao tungekuwa tuko mbali sana. Lakini si haba, huenda yeye akawa Akawa inspire wale viongozi wengine wenye nafasi hizo sasa hivi, na wao wakaanza kuchapa kazi. Kwa wale ambao walikuwa wachapi kazi, si wote, kuna wengine wanafanya vizuri kama huyu. Kwa hiyo wale ambao wanageuza miradi ile sehemu hawasaidii wananchi, ukienda pale ni hela tu, ni hela tu. Jamani, hem tubadilike. Right? Haya, ngoja tumsikie mtendaji alafu tuendelee na mazungumzo na kipindi.
Mimi ni kweli nimekuwa pamoja na hawa baada ya kuwa wamefika hapa kijijini kwetu hapa baada ya miaka miwili iliyopita.
Ndio.
Tumeweza kushirikiana nao baada ya kufika eneo hili kwa ajili ya kuona unyanyasaji wa kijinsia katika wanawake au sehemu ya jamii ninayoiongoza, akiwemo mama mmoja ambaye alihamia baada ya kuwa ameachika kule baada ya kutendewa kitendo cha kinyama na kukatwa mkono na mume wake Stella Andrea.
Ndio. Mm.
Baada ya kuja hawa ndugu zangu, kwa kweli wakaona kwamba ni vizuri niwapeleke ili waende wakamuone na wao, na kweli walifika kwenda kumuona kwa ajili ya kupata uhalisia habari kamili.
Mm.
Huyu mama baada ya kuwa wamefika kumuona, wameweza kumsaidia kwa namna walivyoweza.
Mm.
Baadhi ya misaada mingine wameweza kumpa hela kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya nyumbani kwake.
Mm.
Baadhi ya misaada mingine wameweza kumnunulia kwa mfano nguo za wanafunzi kwa ajili ya shule, viatu, shati, t-shirt au gauni kwa ujumla.
Mm. Mm.
Hayo mahitaji muhimu yameweza kufanyaje? Yameweza kutendeka kupitia hawa Wanawake Live.
Mm.
Sasa na mpaka sasa hivi hapa ninapoongea kwamba wameshafika kwa ajili kwamba wanataka kuwasilisha misaada mingine ambayo wameileta, ambayo imekuja siku za nyuma kidogo zilikuwa kwangu, ikiwemo kitanda, godoro ambayo ndio sasa hivi inatakiwa tuiwasilishe huko.
Mm.
Sasa huyu mama kwa kweli baada ya kuwa ameanza kupata hii misaada, kwa kweli maendeleo yake kidogo yanakuja vizuri.
Mm. Mm.
Kwa kweli hali ile ambayo alikuwa nayo mwanzo kidogo anaonyesha mabadiliko.
Ndio.
Kwa kweli kwa picha ya upande huo, kwa kweli nafikiri mama yule tunashirikiana naye pale anapokuwa na tatizo anatoa taarifa.
Mhm.
Mwanzo kabla hii misaada ilikuwa haijafika, nimejaribu kumsaidia katika kuenda kuandikisha wale watoto, maana alikuwa amekata tamaa kabisa kushindwa kuwasomesha.
Mhm.
Lakini nimeona kwamba ni vizuri nikamchukua na wale watoto tukaenda mpaka kwa mwalimu kwa ajili ya kwenda kuandikisha wale watoto. Tumewaandikisha na mpaka sasa hivi wale watoto wanasoma. Mwingine anasoma darasa la kwanza, mwingine anasoma darasa la pili.
Hongera sana.
Mambo ya ukatili kwa sasa hivi kwa kweli imeshapungua.
Mm. Mhm.
Yaani imepungua kiasi kikubwa sana.
Mm.
Sana sana ukatili ambao labda bado unaonekana unaweza ukaukuta labda wa yule mume na mke katika hali ya kwamba wametembea kwenye matembezi yao, labda wameenda kunywa pombe.
Mm. Mhm.
Unajua pombe sio chai.
Ni kweli.
Akisha kunywa sasa anafika mahala akili inabadilika.
Sawa sawa.
Anaweza akatokea hitilafu kidogo, wanatukanana. Hasa mwanaume anaweza kumtukana mke au anaweza akafanyana tu ukorofi wa namna yoyote ile, lakini katika kunyanyasana kama ilivyokuwa siku za nyuma, kwa kweli sasa hivi hiyo imepungua kabisa, na wala sijawahi kuletewa lalamiko la namna hiyo, wala sijawahi kushuhudia tena.
Mhm. Mhm. Ndio.
Kwa kweli hali inaendelea vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa hali hii kwa kweli nashukuru amani.
Mhm.
Tunatoa elimu hizi, yani si elimu tu hii ya ukatili wa kijinsia, kuna elimu mbalimbali. Hasa kwa mfano kuacha ngono uzembe, unaona bwana, naye vile vile ni moja ya elimu.
Mhm.
Tunaitoa kupitia vikao mbalimbali au mikutano ya wananchi wote.
Mhm. Ndio.
Tunapokuwa tumewaita pale, basi tunajaribu kutoa elimu ili kuwapa picha kidogo wananchi, ili waweze kufika mahala kuenda na wakati wenyewe wabadilike.
Mhm. Sawa sawa.
Kwa kweli tunatoa elimu kupitia mikutano.
Okay.
Ndio.
Labda mtu wa mwisho ambaye ningependa pia watazamaji wetu waweze kupata feedback au mrejesho wake. Kuna yule dada mwingine naye alikuwa mdogo mdogo, alikuwa na tatizo kama la Ana.
Nilijaribu kumfuatilia yule mama, lakini yule mama ikaja kuwa ngumu kwangu kuendelea kufuatilia kwa sababu kwamba ikawa kwamba hatujawa pamoja na ule uongozi wa kijiji kile, kijiji jirani. Sababu
Ah, ile ni ya kijiji tofauti, haiko chini yako.
haiko chini yangu. Kwa kweli ile ikawa ngumu baada ya kuonekana kwamba nasema nimewaingilia kwenye eneo lao.
Okay.
Sasa ikaja kuonekana kwamba na mimi nikaona hapana, itakuwa si vizuri.
Mimi ninasaidia jamii katika kuiwezesha ili kuendelea kuishi katika amani. Sasa viongozi kwa viongozi tuanze kukwaruzana, inakuwa haipendezi, haileti picha nzuri.
Haipendezi.
Mimi nikabidi nisitishe lile zoezi la kule kulingana na kwamba ule ushirikiano yani sikupewa ushirikiano na wale wenzangu.
Ndio.
Wakaona kama kuna kitu fulani ambacho labda ninanufaika nacho kwamba nawazunguka wao ili wasiweze kujua kwamba nini kinachofanyika.
Ndio.
Sasa hii ni kazi za kujitolea kwa kweli.
Ni kweli.
Nasaidia pale ninapoweza, pale ninaposhindwa basi naomba msaada kwa watu wengine.
Tunakupongeza kwa hilo baba.
Asante.
Ni Mungu aendelee kukubariki kwa hilo unalolifanya katika kusaidia hawa watu.
Ndio. Ndio.
Wakati mwingine sio tu kwa cheo, lakini ni kwa moyo wa ndani yako.
Ni kweli, ni kweli kabisa.
Yes, yes.
Maana hata nisipokuwa na cheo cha aina yoyote, mtu yeyote anaweza akaja kwa ajili ya shida yake alionayo akahitaji nimsaidie na bado nitamsaidia.
Na ukamsaidia. Ni kweli, kwa sababu kuna wengi wenye vyeo lakini hawafanyi kama ulivyofanya wewe.
Ndio.
Ndio maana mimi nasema nakupongeza, na ningependa watu wengine wajaribu kuiga huo mfano wa kujaribu kutumia nafasi zao vizuri kusaidia jamii yetu.
Ndio. Ndio. Ndio.